Karibu sana tuweze kulonga michezo ndani ya kipindi kingine cha WalkWithSagini, na hii leo niko katika eneo moja la Umoja tu Estate hapa, nikielekea huku juu nitakuwa naelekea katika eneo la Visa Place, na kama ilivyo ada, kama kawaida tunajitosa katika viwanja vya michezo, na kumbuka kwamba kuna timu moja hapa ambayo nataka tuzungumzie hii leo, na hiyo timu ni hii, bali si nyingine. Unaiona vizuri kabisa, hiyo ndio timu ambayo nataka tuzungumzie hii leo katika WalkWithSagini. Sasa hii timu mara mingi najua kwamba meli inapokwenda kuzama, mawimbi yamekuwa ni mengi, bahari pia imechafuka vilivyo, na kwa hiyo mara mingi meli ikiweza kuzama unaweza kupoteza maisha ya watu wengi sana, na kama ilivyo ada, si vizuri kupoteza maisha ya watu ama mashabiki hawa, lakini lazima tuweze kujua jinsi tutakavyokuwa tunawaokoa hawa mashabiki na pia klabu yote nzima ya Manchester United. Kwa hiyo je, swala ni lipi? Katika michuano 11 sasa hivi ya away matches, yani ya ugenini, hawajaweza kushinda hata moja, ikiwa ndio mwanzo mbaya zaidi katika miaka 30 ya klabu hii ya Manchester United aka The Red Devils. Kwa hiyo swala ni lipi ama solution lipi katika klabu hii ya Manchester? Angalia Liverpool ilipokuwa miaka kama 10 iliyopita, walikuwa katika hali hii hii ambayo waliko The Red Devils, maana yake kiangalia walikuwa na wakufunzi kama vile Roy Hodgson, Kenny Dalglish, kisha akaingia Brendan Rodgers akatoka, na sasa hivi Jurgen Klopp, na wote hawa walihudumu katika misimu miwili na zaidi. Na mkufunzi huyu Klopp pia ukiangalia amehudumu pale katika msimu wake wa 4 kama sijakosea, na katika msimu wake wa 4 ameweza kutoa taji la mabingwa barani Ulaya baada ya kufika fainali mbili na klabu hiyo msimu jana dhidi ya Spurs na msimu uliopita ama msimu juzi dhidi ya Real Madrid na kuweza kupigwa. Sasa angalia klabu ilivyo kwa sasa hivi, iko simama, imesimama tisti, iko imara kabisa, haina jambo lote lile ama haina wasiwasi wote ule. Manake mkufunzi ambaye ako naye ni mkufunzi ambaye anaelewa timu vizuri, anajua wachezaji wake vizuri, anajua tatizo liko wapi na pia kusuluhisha ni kwa haraka, wala si kuchukua muda kama ilivyo Manchester United. Sasa timu hii ya Manchester kufikia sasa hivi chini ya ligi kuu nchini Uingereza haijaweza kushinda michuano 11 ugenini. Je, suluhisho ni lipi? Kivyangu mimi kama askofu wa michezo ama Sports Archbishop nitakwambia kwamba usimtimue kocha ama usikue timu ya kumfukuza kocha mara kwa mara. Weke kocha mmoja, mtafute kocha ambaye ameweza kuwa established, ambaye anaweza kujua tatizo ni wapi na kutatua itakuwa ni vipi. Subiri gari liweze kupita ili tuweze kuzungumza. Sasa angalia, ukiwa na mkufunzi kama Pep Guardiola ambaye anajua kwamba tatizo liko hapa na tatizo liko pale, kusuluhisha inakuwa ni haraka. Klopp katika msimu wake wa pili aliweza kujua kwamba na tatizo la defender na tatizo la goalkeeper, akaweza kumleta Virgil van Dijk na pia akaweza kumleta Alisson. Baada ya hapo pia akaweza kuona kwamba kuna shida la striking ama ushambulizi, akamleta mchezaji Firmino na Salah na kina Mane. Na hivyo ndivyo mkufunzi anavyofaa kuwa, kutatua suluhisho ama kutatua matatizo hapa na pale kwa muda ufahao. Na ndio hivyo Manchester inakosea. Manchester ilijua kwamba tatizo ni katika defense, wakamnunua Harry Maguire, lakini baada ya kumnunua Harry Maguire wakamwachilia Romelu Lukaku, Alexis Sanchez, Chris Smalling, wakaweza kugura klabu hii ya Manchester. Sasa hivi wanasuasua, manake hawana washambulizi, hawana mabeki wa kutosha, ndio maana klabu hii pia hawana kiungo mbunifu katikati mwa uwanja kuweza kufanya kweli, kutafuta magoli na pia kuweza kufunga magoli. Na hilo ndilo mkufunzi aliyekuwepo hapo awali Manchester United, Alex Ferguson, aliwashindia wengi wakufunzi nchini Uingereza, manake alikuwa anatumia average players kama kina Tom Cleverley ambao hawakuwa established sana, lakini aliwatumia pamoja na vigogo kama vile Cristiano Ronaldo, mchezaji kama vile Nemanja Vidic, Rio Ferdinand, Wayne Rooney waza, wakaweza kutoa mataji mengi nchini Uingereza. Manake alikuwa na ile experience kwamba unapomchezesha kinda, mchezeshe na mchezaji ambaye ako already established, ambaye kidogo anaelewa masuala ya soka, anaelewa ligi kuu nchini Uingereza ikoaje, na ndio maana aliweza kushinda mataji mengi nchini Uingereza, manake alikuwa na hiyo siri, na hiyo ndio siri ambayo mkufunzi OleGunnar Solskjaer pamoja na bodi nzima inafaa kuiga, kwamba unapokuwa na mkufunzi ambaye ana akili, anajua kwamba tatizo liko wapi na kusuluhisha itakuwa ni kwa haraka, ndivyo utakavyokuwa unafanya kweli. Lakini ukiwa na mchezaji kama vile Ashley Young katika uwanja, Phil Jones ambaye kwa sasa hivi muda wake Manchester kivyangu mimi umeshakwisha, wanafaa kuigura klabu hiyo na kuondoka. Na ndio maana unaona kwamba mkufunzi OleGunnar Solskjaer kufikia sasa hivi anazidi kusuasua, manake tatizo liko wapi ama anapojua tatizo liko wapi analeta tatizo lingine katika timu ile ile. Kwa hiyo changu kwamba ni kwamba tu mlete mkufunzi ambaye anaweza akafanya kweli. Alafu cha pili ni kwamba mashabiki wa timu ya Manchester msiwe na ile akili ya kwamba sisi bado ni timu kubwa. Manchester ya sasa, United ya sasa hii si timu tuliyojua miaka 10 iliyopita ama miaka kama 7 iliyopita.
Manchester sasa ni timu ambayo ni average ama mid table team. Kwa hiyo unapoelekea katika kila mechi usitarajia kwamba kuna ushindi. Tarajia matokeo yote matatu: sare, ushindi ama kupoteza. Usiwe na too much expectations kwa klabu hii, manake ile pressure ya mashabiki ndio ambayo inafanya Manchester inazidi kudorora, manake mnatarajia ushindi kila mechi, manake kikosi ambacho mko nacho si kikosi cha kuweza kushinda mataji ama cha kuweza kushinda mechi nyingi ifaavyo, na ndio maana kwamba mkufunzi Ole Gunnar Solskjaer anazidi kusuasua. Kwa hiyo Manchester United is not the giant that we knew. Manchester United is a mid-table team right now, just the same as Everton or a team like Watford or even Southampton. Mimi nimemaliza, imekuwa ni kipindi cha WalkWithSagini katika eneo la Umoja 2 Estate. Hapa nilipo ni katika Administration Police ama kwa chief wanavyoita. Hadi wakati mwingine inshallah, na uzidi kupata taarifa hizi katika blog yangu ya www.worldsporticablog.wordpress.com. Follow me on Twitter, Instagram and even Facebook at Jason_Sagini. Inshallah, bye bye. Manchester United, GGMU.